السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لا زلنا معاشر الأحبة مع هذه الرسالة العظيمة في القواعد الأربع التي ألفها الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب النجدي عليه رحمة الله. Bado ni tukiwa ni wenye kuendelea na risala ya tauhid ya alqawaid al-arba'a inayoangazia misingi minne inayofungamana na tauhid na kadhalika inayofungamana na ushirikina wal iyadhu billah. Tukaangazia walillahi alhamd msingi wa kwanza na tukaeleza maelezo yanayofungamana na msingi kama huo. Wahakadha akhadhna alqaida athaniya, tukachukua msingi wa pili na kuelezea maelezo yanayofungamana na msingi kama huo na kuporomosha shubuhat walizokuja nazo الصوفية القبورية في زمن الشيخ رحمه الله، بل وفي زمننا كذلك، بارك الله فيكم. ثم قال المصنف رحمه الله، kisha aendelea الإمام محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله، قال القاعدة الثالثة، msingi wa tatu، أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، أي في معبوداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى، أي والدليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم قاتلهم جميعا قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Msingi kama huu, ikhwani fillah, ambao ni msingi wa tatu, laha muqaddimatun wa natija, una utangulizi kadhalika una natija juu ya huu utangulizi. Ikiwa mwakumbuka ikhwani fillah, katika kaida ya kwanza tulitaja shubha ya wale washirikina as-sufia al-quburiyya, tukaiporomosha shubha kama ile kupitia alqaidatul ula. Shubha yenyewe ni kwamba madha qalu? Qalu anna al-insana idha i'taqada anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir li jami' al-umur fahuwa muslimun mu'min. Yoyote atakayeitakidi ya kwamba Allah ndiye anayeumba, anayehuisha, anayeendesha ulimwengu, yamtosheleza huyu mtu kuwa ni Muislamu, hata kama atamchinjia asiyekuwa Allah, atamwekea nadhiri asiyekuwa Allah, atamuomba asiyekuwa Allah, madamu yeye yuamini ya kwamba anayeumba ni Allah, fahadha yakfi li an yaj'alahu madha musliman, yamtosheleza yeye hilo jambo kumjaalia kuwa ni Muislamu.
Tukaiporomosha shubha kama hii kupitia kaida ya kwanza kwa kusema wale makafiri wa Kiquraish waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kina Abu Jahal na Abu Lahab, kanu ya'taqiduna wa yuqirruna hadha al-amr, walikuwa wakikiri na kuitakidi jambo kama hili. Wazi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah, na wao ni makafiri. Nani aliyekuumbeni nyinyi, watasema ni Allah, hali ya kuwa wao ni makafiri. Kwa hiyo haitoshelezi mwanadamu kuitakidi utendakazi wa Allah jalla wa ala kumjaalia yeye kuwa ni Muislamu. Hawakutoshelezeka. Faatau bishubhatin ukhra, wakaja na shubha nyingine, wallahu almusta'an. Wakasema sisi hatuwaabudu hawa tunaoabudu, sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na twaitakidi ya kwamba anayedhuru na anayenufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi hatuelekei na ibada zetu kwa Allah moja kwa moja, twapitia hawa watu wema ili wao wafikishe maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watukurubishe sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Wakasema kwa sababu sisi tunjana madhambi, sisi tunjana madoa, tuna maasi mingi. Kwa hiyo kumwelekea Allah moja kwa moja, hadha ma yanbaghi, hadha su'ul adab, ni utovu wa adabu. Kwa hiyo ili tumnyenyekee Mola wetu na tuwe na adabu na Mola wetu, ni lazima tumuombe Mola wetu kupitia nani? Kupitia hawa watu wema. Kwa hiyo al-Imam akawaambia hii ndio iliyokuwa aqida ya kina nani? Aqida ya kina Abu Jahal. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, walisema nini? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na yote hayo yalitangulia, walitoshelezeka. La, faatau bishubhatin ukhra, wakaja na shubha nyingine ambayo imeporomoshwa na hii qaida ya tatu. Wakasema sasa angalia, nyinyi mawahabi mumezidi, sisi tuna tofauti na wale washirikina wa Kiquraish. Tofauti nini? Wale makafiri wa Kiquraish walikuwa wakiabudu masanamu, wakiabudu mawe, wakiabudu miti, ndio maana wao wakaitwa nani? Washirikina. Lakini sisi twaabudu watu wema, watu ambao kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wana cheo kikubwa, wana manzila, wana utukufu. Kwa hiyo al-Imam al-Mujaddid rahimahullah akawapiga raddi na kuiporomosha shubha kama hii kwa hii qaida ya tatu ambayo inasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, aliwatokea watu ambao kwamba wanatofautiana katika yale wanayoyaabudu, fi ibadatihim ay fi ma'budatihim, wanatofautiana katika yale wanayoyaabudu, hawako sawa. Kivipi? Qala minhum man ya'budu almalaika, kuna baadhi yao wanaoabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiya was-salihin, na baadhi yao ni wenye kuabudu mitume na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjar wal-ahjar, na kuna baadhi yao wanaoabudu mawe na miti. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na baadhi yao ni wenye kuabudu mwezi na nini na jua. Sasa hadhihi hiya al-muqaddima, huu ndio nini utangulizi. Wazi.
Annahum kanu yakhtalifuna fi ma'budatihim, walikuwa ni wenye kutofautiana katika yale wanayoyaabudu. Kama mlivyosikia, hawa waabudu malaika, wale wengine waabudu mawe, wale wengine waabudu mitume, wengine wanaabudu jua na mwezi, ila ghairi dhalik. Fahadhihi hiya almuqaddima. ايش النتيجة؟ نتيجة nini ikhwani fillah? Qala rahimahullah وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Wote hao wakapigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala Mtume alayhi salatu wassalam hakumtofautisha baina ya yule anayeabudu jiwe na yule anayeabudu malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutofautisha baina ya yule anayeabudu jua na yule anayeabudu watu wema. Wote walipigwa vita na kuuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam pasi kutofautisha kwamba huyu anayeabudu malaika ni bora na huyu anayeabudu miti ni muovu, au huyu anayeabudu mitume na watu wema ni mwema na huyu anayeabudu mwezi ni muovu. La. Kwa sababu gani ikhwani fillah? Yaqulu alulama lianna alibrata, mazingatio haangaliwi kile kinachoabudiwa. Wazi? Alibra, mazingatio si kwa kile kinachoabudiwa, kwamba wewe unamwabudu mtume wewe ni mwema na wewe waabudu jiwe wewe ni mwovu. La, mazingatio hatuangalii kinachoabudiwa. Mazingatio nini ikhwani fillah? Twamwangalia yule aliyeipeleka ile ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Wazi? Tayib. Kwa hiyo kinachoangaliwa ikhwani fillah na jambo kubwa ni wewe ile ibada waipeleka wapi? Ukiipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari huo ni ushirikina. Haiangaliwi katu hiyo ibada umempelekea nani, mwema, muovu. Na ndio maana baadhi ya maulama wakasema anayeabudu tupu ni sawasawa na yule anayeabudu mwezi na yule anayeabudu malaika. Limadha? Kwa sababu ushirikina ni sarfu al-ibadata au sarfu al-ibadati lighairi Allah, ni mwanadamu kuichukua ile ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa we mwenyewe utaangalia umempelekea nani ibada kama hiyo. Wallahu almusta'an. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala, na dalil ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewapiga vita hawa wote waliopeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, kwa tofauti waliokuwa nazo katika kuabudu ile miungu yao, wote walipigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dalil juu ya hilo jambo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale alipomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, na wapige vita ewe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kusibakie fitna na iwe dini ya uhakika na anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wazi? Naam ikhwani fillah. Kisha Sheikh akaanza kutaja baada ya hii dalil ambayo kwamba ni am yenye kuenea, akaanza kutaja dalil ya kwamba hivi alivyovitaja vilikuwa ni vyenye kuabudiwa. Akataja dalili ya kwamba mwezi ulikuwa ukiabudiwa, jua lilikuwa likiabudiwa na mengineyo. Lakini kabla ya hapo Sheikh rahimahullah ametaja dalil ambayo kwamba ni amun hafidhakumullah, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa hadha ad-dalil ikhwani fillah wa huwa ash-shahid min thalathati awjuh.
Hii dalil waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah ni dalil ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepiga vita wale wote waliopeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na tofauti ya ile miungu yao waliokuwa wakiabudu kwa pande tatu. Alwajhu alawwal, njia ya kwanza ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqatiluhum, waue na uwapige vita hao washirikina. Yaqulu alulama hadha lafdhun am yashmalu muqatalat kulli almushrikin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala waqatilul mushrikina kaffa. Allah kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam waqatiluhum, yani wapige vita wote ambao kwamba ni wenye kumshirikisha Allah, kama ilivyo katika aya nyingine waqatilul mushrikina kaffa, pige vita washirikina wote wanaopeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alwajhu athani, njia ya pili ni kauli yake Allah jalla wa ala pale aliposema hatta la takuna fitna, mpaka isibakie fitna, ambayo fitna maana yake ni ushirikina. Kama qala alulama rahimahumullah, ay yastamiru qitalu almuwahhidin lilmushrikin hatta yantahi ash-shirku bijami'i anwa'i, yani vita vya wale waislamu dhidi ya wale washirikina ni vyenye kuendelea mpaka watakapoacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na alwajhu thalith, njia ya tatu ni kauli yake Allah jalla wa ala pale aliposema wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na ili iwe dini yote ni mwenye kupokeshewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay anna at-tadayyun wal ibadata takunu lillahi wahdah, kwamba anayefaa kuabudiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fafihi ibtalu jami'i anwa'i shirk, tupata faida katika hichi kipengele kubatilisha ushirikina wote na aina zake zote, iyadhan billah. Kwa hiyo ikhwani fillah, shubha ambayo kwamba ni yenye kutumiwa na baadhi ya asufia alquburia kwamba anna shirka mahsurun fi ibadati al-asnam fahadha qawlun batil, kwamba wakaifunga ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake au kuabudu miti au kuabudu vitu ambavyo kwamba havina roho. Hii ni qaul batil. Bali ushirikina nini? Ushirikina ni wewe mwanadamu kuichukua ibada ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani huyo asiyekuwa Allah? Haituhusu, awe ni mwema, awe ni mtume, awe ni muovu, iwe ni vitu ambavyo kwamba havina roho. La yultafat ila alladhi surifa lahu alibada, haangaliwi yule aliyepelekewa ibada nani. Mujarrad tu ukiitoa ibada ambayo kwamba ni haki ya Allah ukampelekea asiyekuwa Allah, hiyo ni ushirikina na wewe ni mshirikina. Sasa usituambie mimi lakini namwabudu mtume, mimi naabudu mawali, mimi naabudu masharifu. La yundhar, lianna shirka, kwa sababu ushirikina nini ikhwani? Ushirikina ni kuchukua fungu la Allah na haki ya Allah ambayo kwamba ni ibada ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja Sheikh rahimahullah dalil ya hivi vitu ambavyo kwamba vilikuwa ni vyenye kuabudiwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa dalilu shamsi wal qamar, na dalil ya kwamba jua na mwezi Vilikuwa vikiabudiwa kinyume na Allah jalla wa ala ni kauli yake Mola wetu subhanahu, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, na katika alama zenye kuonyesha uungu wa Allah na kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake ni usiku, mchana, jua na mwezi. Qala la tasjudu lishamsi wala lilqamar, basi msisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, bali msujudieni Allah ambaye kwamba ameumba hivyo vitu ikiwa nyinyi ni kweli wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona al-ishkal kaifa ya jamaa? Yani wewe waabudu kitu ambacho kwamba kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha dalilun ala madha? Ala safah, ni dalil ya upumbavu mtu kuchukua ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa dalilu almalaika, ay wa dalil ala anna almalaika ubidu, na dalili yenye kuonyesha ya kwamba malaika walikuwa wakiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ta'ala, ni neno lake Allah, wala ya'murakum an tattakhidhu almalaika wan-nabiyina arbaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wala hajawaamrisha nyinyi muwafanye malaika na mitume kuwa ni miungu muabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Allah awaambia makafiri wa Kiquraish, hamujaamrishwa kuwafanya malaika na mitume kuwa ni miungu. Leo hii watu wanaenda kwa viumbe ambao kwamba si bora kuliko mitume na malaika, wanaenda kwa mawali wengine waovu kamwe, wana machafu, iyadhan billah. Walihadha qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ikiwa Allah amekataza kumpelekea ibada mtume au malaika, faghayruhuma min babi aula, kinyume na mtume na malaika ni min babi aula, kwa sababu viumbe bora mbele ya Allah nani? Ni malaika na mitume wake alayhimus salatu wassalam. Sasa ikiwa haifai kumpelekea ibada malaika, ikiwa haifai kumpelekea ibada mtume, kwa hiyo kinyume na hivi viumbe viwili ni mimbabi aula wa aula, wallahu almusta'an. Qala wa dalilu al-anbiya, na dalil yenye kuonyesha kwamba mitume wa Allah walikuwa wakiabudiwa, qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub. Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza mtume wake Isa alayhi salatu wassalam pamoja na kujua jawabu. Na pindi atakaposema Allah, ewe Isa mtoto wa Maryam, je, wewe ndiye uliyewaambia watu nifanyeni mimi na mamangu kuwa ni miungu kinyume na Allah? Isa alayhi salatu wassalam atajibu nini? Qala subhanak, umetakasika ewe Mola wangu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwezekani kwangu mimi kusema jambo ambalo kwamba sio haki kwangu mimi kulisema. Ikiwa mimi nimelisema hilo jambo, faqad alimta, tayari wewe ushalijua. Nduru al-adab ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, adabu pamoja na Allah. Amwambia kama mimi nimelisema hilo jambo, wewe tayari ushalijua. Subhanak ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unajua yale yaliyomo ndani ya nafsi yangu wala sijui yale ambayo kwamba yako ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub. Kwa hiyo hii ni dalili kadhalika Yenye kuonyesha kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wenye kuabudiwa. Sasa iko wapi ile shubha ya sufia wanaosema ya kwamba ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake? La, hii si sawa. Usawa ni kwamba ushirikina ni kumpelekea ibada yoyote yule ambaye kwamba si Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwema awe ni muovu, kiwe ni kiumbe kina roho au hakina roho. Qala wa dalilu salihin, ay wa dalil ala anna as-salihina ubidu min duni Allah, na dalili yenye kuonyesha ya kwamba watu wema walikuwa ni wenye kuabudiwa kinyume na Allah. Qawluhu ta'ala, ni neno lake Allah jalla wa ala, qala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Moja katika tafasir ya hii aya imekuja ya kwamba ulaika alladhina yad'un, na hao ambao kwamba yad'un wanawaomba hao majini. Kulikuwa na majini, ikhwani fillah, wakiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Tayib. Kisha wale majini, ikhwani fillah, wakasilimu wakawa ni watu wema, ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Wazi? Kwa hiyo wale majini wakasilimu wakawa ni wenye kujikurubisha mno kwa Allah jalla wa ala, na wale mabwana ambao ni wanadamu wao bado wakawa ni wenye kuabudu nani? Majini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika alladhina yad'un, hawa wanadamu ambao kwamba ni wenye kuwaomba hawa majini ambao tayari washasilimu, hawa majini yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanatafuta njia ya kujikurubisha kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, na wao ni wenye kutarajia rahma ya Allah na ni wenye kuogopa mno kadhalika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanasema maulama, dalili ya kuonyesha kwamba watu wema walikuwa ni wenye kuabudiwa ni aya iliyotangulia. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ish wa ummi ilahain min duni Allah. Isa ni mtume, mamake ni mwema. Wazi. Kwa hiyo kadhalika hii ni dalili ya kwamba watu wema walikuwa ni wenye kuabudiwa. Sasa wewe unayesema ya kwamba ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake, Qur'ani inakupinga. Qur'ani inakueleza kwamba viko vitu vingi sana viliabudiwa kinyume na Allah, wala si sanamu peke yake. Mpaka wanadamu wema waliabudiwa, mitume waliabudiwa, malaika waliabudiwa. Wazi? Tayib. Qala wa dalilu al-ashjar wal ahjar, na dalil yenye kuonyesha ya kwamba miti na mawe ilikuwa ni yenye kuabudiwa pia. Qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu, afara'aytumul lata wal uzza, afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra. واضح. يقول العلماء على قراءة التخفيف أنها صخرة عظيمة كانت تعبد من دون الله. واضح. Kuikhafifisha ile lam qiraa ya takhfif, wanasema maulama hiya sakhra, ni jiwe kubwa lilikuwa likiabudiwa pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha bitashdid allat, ni kwamba alikuwa ni mtu mwema, kana yaluttu sawiq famata fa'ubida min duni Allah, alikuwa ni mja mwema akiwatengenezea mahujaji uji akiwapatia. Alipokufa wale wanadamu wakamwabudu huyu kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha al-Uzza ni miti, shajarat.
Al-Uzza shajarat wa Manat sakhra, ni jiwe kubwa. Fahadhihi dalilun ikhwani fillah, hadha dalilun yenye kuonyesha ya kwamba miti na mawe ilikuwa ni yenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-Allama al-Fawzan alayhi rahmatullah wa hafidhahu Allah yushir ila anna hadha min qubh ash-shirk anna ahlahu la yastaqirrun ala ma'budin wahid بخلاف التوحيد إخواني في الله، فالمعبود واحد. الشيخ الإمام الفوزان حفظه الله أسيما tazameni uovu na ubaya wa ushirikina, kwamba miungu yake ni mingi sana, mawe tupu, miti, watu wema, mitume, kinyume na tauhid. Tauhid anayeabudiwa nani? Ni mmoja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mola wetu Jalla wa Ala, arbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar. Naam ikhwani fillah. Thumma qala rahimahullah wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala, kadhalika dalil nyingine yenye kuelezea huu msingi wa tatu ni hadith ya Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala, asema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulitoka siku moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, katika sehemu inayoitwa Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin, tukiwa sisi ni wageni katika dini ya Kiislamu, yani tumeingia katika Uislamu jana na juzi. Walilmushrikina sidratun, na washirikina walikuwa na mti, yaakufuna indaha wakipumzika katika huo mti, wayanutuna biha aslihatahum, na wakitundika silaha zao juu ya huo mti. Limadha ikhwani fillah? Qala alulama rajaa albaraka li'tiqadihim albatil anna hadhihi albaraka tamnahu as-silah quwwa, wakitarajia baraka kwa sababu walikuwa wakiitakidi itikadi yao ambayo kwamba ni mbovu, ya kwamba hii baraka inayopatikaniwa katika ule mti inapatia zile silaha zao nguvu. Wazi. Kwa hiyo ukifanya hivi, badala kuchinja mtu mmoja inachinja watu wawili watatu. Quwwa min tilkumu albaraka wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni itikadi ya washirikina. Wazi, wakiitakidi katika ile miti, wakijipumzisha, kadhalika wakitundika zile silaha zao kwa kuitakidi ya kwamba kuna baraka hapa, kwa hiyo hii mishale yetu na mapanga yetu itapata baraka na nguvu. Qala famararna bisidra au yuqalu laha dhatu anwat, ule mti wa wale washirikina ulikuwa ukiitwa dhatu anwat. Asema famararna bisidratin, na sisi katika kule kupita pita kwetu tukapita tukauona mti. Faqulna ya Rasul Allah, tukamwambia ewe mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, tujalie sisi kadhalika mti dhat anwat kama vile washirikina waliokuwa nao ule mti wakipumzika wakitundika silaha zao ili ipate baraka na nguvu zile silaha zao. Alhadith kama qala almusannif rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi inavyoendelea, madha hafidhakumullah, akasema Allahu akbar, akastaajabu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema innaha sunan, hakika hii ni ile ile mienendo, Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israila li Musa ij'al lana aliha kama lahum aliha. Mumesema vile vile kama vile Banu Israili walivyomwambia nani? Musa alayhi salatu wassalam, tujalie sisi vile vile kuwa na Mungu kama vile wale mabwana wamekuwa na Mungu. Wazi, ambaye kwamba nani? Ni ndama, waliyadhu billah. Fahadhihi qaida adhima jiddan wa mufida ikhwani fillah. Msingi huu mzito sana maashara alahibba, wenye kuelezea nini? Wenye kuelezea ya kwamba ushirikina ikhwani fillah ni kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kama walivyosema masufi ushirikina ni kuabudu sanamu, kwa sababu wale washirikina Mtume aliwakufurisha kwa kuabudu kwao masanamu. Aljawabu la. Mumeona wenyewe kupitia hii kaida ya tatu na kupitia dalili katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba makafiri wa Kiquraish hawakuwa ni wenye kuabudu masanamu peke yake, la, walikuwa wakiabudu jua, wako waliokuwa wakiabudu mitume, wako waliokuwa Allah nani? Ni ukuta, ni maji, ni mtume, ni mwema, ni muovu, ni aina yoyote ya kiumbe cha Allah. La nuridu an na'rifa hadha alladhi surifa lahu alibada. Sisi tutoshelezeka kwamba wewe ni mshirikina na hicho kitendo ulichokifanya nini? Ni ushirikina. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum.